Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena wapendwa, karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika chaneli hii ya Kanisa Saa 11. Popote pale ulipo, ni muda umefika mbashara kabisa. Karibu sana, tuendelee kujifunza, na maandiko yanasema kwamba atakapokuja Roho Mtakatifu atawafundisha kuishika kweli yote. Tupige magoti tuombe. Tunakushukuru sana Baba yetu wa mbinguni kwa sababu uko pamoja nasi masaa haya, jina lako liweze kutukuzwa. Kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo tuko mbele zako katika kiti chako cha rehema kwa ujasiri, tukijua kwamba tutapata mahitaji yetu kadiri upendavyo. Bariki mtazamaji wangu anayenifuatilia, nibariki mimi pia anayetoa somo hili, unifanye kuwa chombo, lakini ondoa kujiinua, kujikweza na kuwa na kiburi. Tufanye kuwa watu ambao tutastahimili na kuweza kushinda mipango yote ya yule mwovu ambayo anairuhusu kwetu, ili kwamba tuweze kuanguka. Kwa nguvu na uwezo wako tutashinda, lakini kwa uwezo wetu hatuwezi. Baba, tusaidie. Tunakuinua katika kipindi hiki, tawala kipindi hiki. Yote ambayo tutajifunza yakatusaidie na yakawe na msaada katika maisha yetu ya kiroho. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu, amina. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni, karibuni wapendwa, karibuni sana. Karibuni tuendelee kujifunza na kula mkate wa uzima. Leo tutakuwa na somo zuri ambalo tunasema hivi: Wasabato na waabudu Jumapili watawasaliti wana matengenezo. Wasabato na waabudu Jumapili watawasaliti wana matengenezo. Wanaotetea ukweli watawasaliti. Hilo ndio somo letu katika siku ya leo. Tutaona ni kwa namna gani SDA ama Waadventista nominal, Waadventista kwa jina, watakavyowasaliti hawa wana matengenezo, hawa wana matengenezo waliotoka SDA. Tutaona ni kwa namna gani waabudu Jumapili wataungana na SDA kusaliti wana matengenezo ambao wao wanasema ukweli na wanatetea ukweli. Hapa sizungumzii wana matengenezo bana, nazungumzia wana matengenezo ambao wanatetea kweli yote. Katika mambo ya kushangaza nyakati hizi za mwisho ni usaliti hata kwa wale wanaojiita kanisa la Mungu. Na sio tu kwa watu wa Mungu, swala hili linatokea hata kwa marafiki wawili wanaopendana na kadhalika, katika mambo ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba yatatokea katika nyakati za mwisho ni usaliti ama kusalitiana. Mathayo 24:9-10. Yesu aliwaambia katika nyakati za mwisho lazima mambo haya yatokee, kusaliti ama kusalitiana.
Soma kitabu cha Mathayo 24:9 hadi 10. Mathayo 24:9 hadi 10, maandiko matakatifu yanasema, ni katika kitabu cha Mathayo 24:9 hadi 10. Biblia takatifu inasema hivi: wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Ntarudia. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Hiyo ni Biblia. Hiyo ni Biblia. Naomba tusome hapa. Hata kipindi cha Yesu, Yuda alimsaliti Yesu. Yaani swala la kusalitiana lazima litokee katika nyakati za mwisho, lazima litokee. Yuda mwenyewe alimsaliti Yesu. Yuda mwenyewe alimsaliti Yesu. Tusome kitabu cha Mathayo 26:46. Mathayo 26:46. Yuda mwenyewe alimsaliti Yesu. Mathayo 26:46. Mathayo 26:46. Biblia takatifu inasema hivi: ondokeni, ondokeni. Nasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Fungu la 45. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike. Tazama saa imekaribia na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twendeni zetu. Tazama yule anayenisaliti amekaribia. Yesu alimjua msaliti wake na akawa anawaambia wanafunzi wake, tazama yule anayenisaliti amefanya nini? Amekaribia. Nataka nikwambie kama Yesu alisalitiwa, na wewe na mimi lazima tusalitiwe, kwa sababu hakuna jipya chini ya jua. Kila kitu ambacho kilitokea lazima kitimie. Lazima kitimie. Anasema historia itajirudia. Kama ilivyokuwa kipindi kile ndivyo itakavyokuwa sasa. Marko 14 fungu la 10 pia kuna kitu pia kimezungumzwa pale. Marko 14:10 kuna kitu pia kimezungumzwa pale. Biblia takatifu inasema hivi, Marko 14:10 inasema, Yuda Iskarioti yule mmoja katika wale tenashara akaenda zake kwa wakuu na wa makuhani apate kumsaliti kwao. Nao waliposikia walifurahi, wakaahidi kumpa fedha. Akasema akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufaa. Narudia tena, Yuda Iskariote yule mmoja katika wale tenashara akaenda zake kwa wakuu wa makuhani apate kumsaliti kwao. Nao waliposikia walifurahi, wakaahidi kumpa fedha. Akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufaa. Sasa huyu bwana alikuwa anatafuta njia ya kumsaliti Yesu, na kweli njia ilikuwa vizuri, aliweza kumsaliti. Ndugu kwa ndugu watasalitiana, Marko 13 fungu la 12. Nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka ninyi mabarazani na katika masinagogi mtapigwa, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili ya jina langu kuwa ushuhuda kwao. Na sharti Injili ihubiriwe kwanza katika na mataifa yote, na watakapowachukua ninyi na kuwasaliti, mustafakari kwanza mtakayosema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu. Na ndugu atamsaliti ndugu yake ili auawe, na baba atamsaliti mtoto wa watoto, na baba atamsaliti mtoto, na watoto watawashambulia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kusaburi hata mwisho ndiye atakayeokoka. Nitarudia. Nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka ninyi mabarazani na katika masinagogi mutapigwa, nanyi mutachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili ya jina langu kuwa ushuhuda kwao. Na sharti Injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote, na watakapowachukua ninyi na kuwasaliti, mustafakari kwanza mtakayosema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu. 12. Na ndugu atamsaliti ndugu yake ili auawe, na baba atamsaliti mtoto wa watoto watashambuliana wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kusaburi hata mwisho ndiye atakayeokoka. Hayo ni maandiko matakatifu. Kumbuka somo linasema Wasabato na waabudu Jumapili watawasaliti wana matengenezo. Wasabato na waabudu Jumapili watawasaliti watu gani? Wana matengenezo. Na hii kusalitiana nikakwambia hivi, ilifanyika kwa Yesu, Yesu alisalitiwa. Ilifanyika kwa wanafunzi, wanafunzi walisalitiana, na itafanyika pia hata sasa. Watu waliokuwa wanapendana, waliokuwa wanafurahiana, waliokuwa wanajuana vyema, waliokuwa watachukiana, watashambuliana, watasalitiana. Pendwa mtazamaji, haya mambo yatabiriwa. Haya mambo yatabiriwa ya kutokea nyakati za mwisho. Sasa jambo la kushangaza ni kwamba Wasabato na waabudu Jumapili kwa kuwa wamekwisha kuungana kwa baadhi ya mafundisho, lazima wasalitiane, lazima wasaliti wana matengenezo. Narudia. Sasa basi, jambo la kushangaza ni kwamba Wasabato na waabudu Jumapili kwa kuwa wamekwisha kuungana kwa baadhi ya mafundisho, watawasaliti wana matengenezo ambao wataumbua makosa na mafundisho ya kuzimu yaliyoingia ndani ya kanisa la SDA na pia yaliyoingia katika makanisa ya Kijumapili yaliyoanguka. Hii utaipata katika Great Controversy ukurasa wa 352 sura ya 35. 352 sura ya 35. Sura ya 30, 352 sura ya 35. Anasema hivi, nitaanzia, ngoja nianzie hiyo hiyo fungu la 352 paragrafu ya 4. Anasoma, anasema hivi: ulimwengu wa Kiprotestanti utagundua makusudi ya kanisa la Roma wakati utakapokuwa umechelewa kujinasua kwenye mtego. Kanisa la Roma Kwa ukimya linakuwa kuelekea kwenye mamlaka. Mafundisho yake yana mvuto kwenye mabunge ya kutunga sheria, makanisani na katika mioyo ya wanadamu. Linayaimarisha majeshi yake ili kuendeleza malengo yake ya muda mrefu utakapofika. Tamaa yake pekee ni kupata mazingira mwafaka. Yeyote atakayeamini na kulitii neno la Mungu ataambulia shutuma na mateso. Kanisa la Roma linajivuna kuwa halibadiliki. Waprotestanti wanafahamu kidogo juu ya kile wanachofanya wanapopendekeza kupata msaada kutoka kwenye kanisa la Roma katika kazi ya kuinua Jumapili. Wakiwa wamejielekeza katika kusudi lao, kanisa la Roma linalenga katika kuijenga upya mamlaka yake, kurejesha ukuu wake uliopotea. Hebu kanuni iwekwe tena kuwa kanisa linaweza kudhibiti mamlaka ya serikali, kwamba taratibu za kanisa zilazimishwe na sheria za nchi. Kwa ufupi, kwamba mamlaka ya kanisa na ya nchi yatawale dhamiri, ndipo kanisa la Roma litakuwa limejihakikishia ushindi wake. Ulimwengu wa Kiprotestanti utagundua makusudi ya Roma baadaye mambo yameshawafika shingoni. Nataka nikwambie Waprotestanti wanaojiita ni Wasabato waliokuwa wanapinga Roma, Walokole waliokuwa wanapinga Roma, wa makanisa ya Kijumapili kwa mfano wa Pentekosti, wa Luteri, wa Moraviani, mtagundua haya mambo baadaye. Mambo yameshawafika shingoni. Wana matengenezo kwa jina, Wasabato kwa jina, watagundua mambo haya yameshawafika shingoni. Na ndiyo maana leo Roma alivyo mjanja, anaunganisha makanisa kwa mafundisho fulani. Hili fundisho la Utatu Mtakatifu, fundisho la kipagani limeunganisha madhehebu yote kwa kitu kimoja, mpaka imetokea kuna mpaka na wana matengenezo ambao bado wameshikilia mafundisho hayo ya Utatu Mtakatifu. Hizo ni dogma za Katoliki. Na wewe kama uko ni miongoni mwa watu ambao umepokea mafundisho hayo ya Utatu Mtakatifu, ukabatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wewe bado ni Mkatoliki. Utagundua mambo haya, muda umeshaisha. Muda wa leo, siku hii uliopewa na Mungu ya leo, ndiyo siku ya kufanya maamuzi. Ndiyo siku ya kufanya maamuzi. Ulimwengu wa Kiprotestanti utagundua makusudi ya kanisa la Roma wakati utakapokuwa umechelewa kujinasua kwenye mtego. Mpendwa, unasubiri wakati ambapo mambo yatakuwa magumu ndo uchukue hatua. Unasubiri umwite mchungaji aje akubatize kwa jina la Yesu, umekwisha chelewa. Muda wa maandalizi ni sasa, mpendwa. Chukua hatua, fanya maamuzi. Yesu yu aja, Yesu anakuja. Haji kuchukua waasi, haji kuchukua waliojiunga na Roma, haji kuchukua waliojiunga na michakato ya kiekumene. Anakuja kuchukua watu ambao wamekubali kujitenga na sanamu ya mnyama, wamekubali kujitenga na mnyama, wamekubali kujitenga na Jumapili, wamekubali kujitenga na muungano wa makanisa. SDA mtatusaliti. Nabii aliona kwamba Waadventista kwa jina nomino watasaliti wana matengenezo. Nabii aliona Waluteri, aliona makanisa ya Kiprotestanti, aliona Wamoraviani waliokuwa wanatetea ukweli mwanzoni, mwishoni akaona watakuja kwa wapinzani wakubwa, watamsaidia mama yao Katoliki kuangamiza watu ambao wanatetea ukweli. Haya sio maneno yangu, Biblia leo ya unabii imezungumza mambo haya kwamba watu watasalitiana. Watasalitiana. Naomba pia nikakusomee kitabu cha Great Controversy ya 35 ukurasa wa 342 na ukurasa wa 343 mpaka 347. Ni katika ukurasa wa 35, katika sura ya 35, samahani. Nitasoma kama ilivyo. Nitasoma kama ilivyo. Lazima tuseme mambo haya. Muda unakwisha, watu wamelala. Sijui nini tukifanye kuamsha watu jamani. Nitasoma. Mjumbe wa Mungu alikuwa na haya ya kusema alipokuwa anaonyeshwa na Mungu juu Ya muungano juu ya muungano wa Protestanti na Wakatoliki. Ni Great Controversy sura 35 ama Tumaini Kuu sura 35 ama una yani utapata hapo. Anasema hivi, Waprotestanti sasa wanaujali Ukatoliki zaidi ya ilivyokuwa katika miaka iliyotangulia. Ninaona leo hata Wasabato na wao wanaenda kwenye mikutano ya Katoliki, wanawajali Ukatoliki zaidi ya ilivyokuwa katika miaka iliyotangulia. Katika zile nchi ambazo Katoliki unachukua hatua za mapatano ili kupata ushawishi, kuna mtazamo unaopata nguvu kwamba hatutofautiani sana kwenye mambo ya msingi kama ilivyokuwa inadhaniwa, na kwamba maafikiano kidogo kwa upande wetu yataleta kwenye maelewano mazuri zaidi na kanisa la Roma. Ulikuwepo wakati ambapo Waprotestanti waliwafundisha watoto wao kuwa kutafuta mapatano kana kanisa la Roma. Narudia, I repeat again. Waprotestanti zamani waliwafundisha vijana wao, waliwafundisha watoto wao kutafuta mapatano na kanisa la Roma itakuwa ni kukosa uaminifu kwa Mungu. Lakini sasa tofauti ya mawazo yanayotolewa ni kubwa. Leo wamesaliti mambo haya. Nakumbuka zamani injili ya Wasabato ilikuwa, walikuwa wanahubiri kwamba Roma ni mnyama. Walikuwa wanahubiri kwamba Jumapili ni arandora alama ya mnyama, sanamu ya mnyama ni muungano wa makanisa. Walikuwa wanahubiri kwamba nani papa ni mpinga Kristo na kiti chake cha enzi ni cha shetani. Walikuwa wanahubiri hivyo, lakini cha ajabu leo injili yao imebadilika. Wapendwa, ni kwa sababu wamekubaliana na mapatano na kanisa Katoliki, wamepatana na mama yao Roma, ndiyo maana wamebadilika. Ndiyo maana kuna mabadiliko makubwa. Ndiyo maana kuna mabadiliko makubwa. Naendelea. Lakini anasema hivi, ni kweli kwamba kuna Wakristo wazuri ndani ya ushirika wa kanisa la Katoliki la Roma. Si kwamba ninavyosema hivi namaanisha kwamba Roma hakuna watu wa Mungu, wamo. Ndio maana maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha A Writing ukurasa wa 261 paragrafu ya kwanza, anasema watu wa Mungu wataitwa walioko Babeli, huko Katoliki, huko Moravian, huko KKT na makanisa yote ya Kijumapili yaliyoamka. Lazima watu wa Mungu waitwe, maana bado watu wa Mungu wako huko. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba ni kweli kwamba kuna Wakristo wazuri ndani ya ushirika wa kanisa Katoliki la Roma. Maelfu ya watu katika kanisa lile wanamtumikia Mungu kwa uaminifu kulingana na nuru walionayo. Mungu anawaangalia kwa huruma na upole watu hawa ambao wameelimishwa katika imani yenye udanganyifu na isiyokidhi haja. Atawaletea nuru ya ukweli ili ipenye katika giza, na wengine watajiunga na watu wa Mungu. Lakini narudia tena, lakini Ukatoliki kama mfumo hauna upatanifu na Injili ya Kristo. Narudia tena, lakini Ukatoliki kama mfumo hauna upatanifu na Injili ya Kristo. Huo ndio ukweli. Haya sio maneno yangu, ni maneno yametoka kwenye maandiko matakatifu, Biblia na roho ya unabii. Anasema hivi, Ukatoliki kama mfumo hauna upatanifu na Injili ya Kristo. Sasa unasubiri nini kutoka kwenye hayo makanisa? Alafu we ni Msabato, unajiunga na Mkatoliki, unajiunga na mfumo wa Katoliki ambao hauna mpango wa kuwa na upatanifu na Injili ya Kristo. Ellen White anasema kwamba yani mfumo wa kanisa la Kiroma hauna upatanifu na Injili ya Kristo. Wewe unaenda kujiunga nao, unaenda kwenye mikutano yao kutafuta nini? Nyie ndio wapinzani mnakuja kuwapinga na kuwasema vibaya na kuwashitaki wana matengenezo ambao wamekubali kutetea ukweli hata kufa. Kanisa la Roma linatumia kila mbinu kupata upya udhibiti wa dunia, kuyaanzia tena mateso na kuyaharibu yale yote ambayo Uprotestanti umeyafanya. Ukatoliki unapata nguvu kila upande. Angalia idadi ya makanisa yake inavyoongezeka. Tazama umaarufu wa vyuo na shule zake, Waprotestanti wakiwa wateja wao Kubwa leo mpaka Wasabato wanakwenda kusoma kwenye shule za Kikatoliki, nao wanaenda kwa wateja wao. Tazama umaarufu wa vyuo na shule zake, Waprotestanti wakiwa wateja wao wakubwa. Angalia ukuaji wa kanuni za ibada huko Uingereza na dosari za mara kwa mara kwenye ngazi za uongozi za Wakatoliki. Ha. Wapendwa, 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 I tell you, tutoke kwenye makanisa yaliyoacha ukweli, likiwemo kanisa mama Roman Catholic na SDA. Tujitenge kabisa, tujitenge. Bila kufanya hivyo, wapendwa, hatutaweza kuokolewa. Dawa ya viongozi walioasi, achana nao. Yesu alisema hivi, waacheni hao, ni viongozi vipofu. Kiongozi kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote. Wangapi? Wawili. Unasubiri nini mpendwa? Unasubiri nini mpendwa? Unasubiri nini mpendwa? Ha. Maridhiano na makubaliano. Waprotestanti wamekuwa wateja wa utawala wa Papa. Wamefanya maridhiano na makubaliano ambayo Wakatoliki wenyewe wanashangaa kuyaona. Mpaka Papa anashangaa hivi, mpaka na Wasabato, mpaka na Waislamu, mpaka Papa anashangaa. Kwa hiyo wamefanya maridhiano na makubaliano ambayo Wakatoliki wenyewe wanashangaa kuyaona. Wanadamu wanaifumbia macho tabia halisi ya Ukatoliki. Watu wanatakiwa kuzipinga hatua za huyu adui hatari kuelekea kwenye uhuru wa kiraia na uhuru wa kidini. Wakati Ukatoliki umejengwa juu ya udanganyifu, haimaanishi kuwa ni mfumo duni usio na ustadi. Huduma ya ibada ya kanisa la Roma ni ya kuvutia sana. Muonekano wake wenye mapambo ya kufurahisha na ibada yenye kicho inawapumbaza watu na kunyamazisha uwezo wa kuangalia mantiki na dhamiri. Jicho linavutwa. Makanisa yanayovutia, maandamano ya ibada, mimbari za dhahabu, vihekalu vyenye nakshi za vito, picha zilizochorwa kwa ustadi na sanaa zenye ubora zinavutia kupenda uzuri. Muziki hauna mpinzani, muziki mwanana unaopigwa kwa mpangilio mzuri na mchanganyo wa mawimbi ya sauti nyingi zinazopaa kwenye mahekalu makubwa na mazuri, unachochea moyo kuwa na kichwa na heshima kubwa. Utatoka ndani ya kanisa hilo lini? Kwaya zimo zinaimba vizuri, misalaba kila sehemu, unakuta wananyenyekea. Utatoka lini humo? Hizo ni misisimko bandia za shetani kukupumbaza na kukufanya upoe usigundue hayo makosa. Wapendwa, bila kutoka hakuna atakayesimama. Bila kutoka kwenye hayo madhehebu na makanisa yaliyoasi hakuna atakayesimama. Hakuna atakayesimama. Nawaambia tena, hakuna atakayesimama. Lazima watu wakubali kutoka. Lazima wakubali kutoka. Sikiliza kwa makini hapa. Dai limetolewa katika nchi za Kiprotestanti kwamba Ukatoliki unatofautiana kidogo sana na Uprotestanti kuliko zamani. Kumekuwa na badiliko, lakini badiliko haliko ndani ya utawala wa Papa. Ukatoliki kwa kweli unafanana sana na Uprotestanti uliopo sasa, kwa sababu Uprotestanti umeharibika kwa kiasi kikubwa tangu siku za wanamatengenezo. Makanisa ya Waprotestanti yakitafuta kuungwa mkono na ulimwengu, yanaamini uovu wote kuwa ni wema, na matokeo yake mwishoni yataamini wema wote kuwa ni uovu. Kwa sasa kama ilivyokuwa zamani, yanaomba radhi kwa kanisa la Roma. Yaani mpaka imefikia hatua makanisa ya Kiprotestanti yanaomba radhi kwa kanisa la Roma. Yanaomba radhi kwa kanisa la Roma kwa ajili ya mtazamo wao usiobadilika dhidi yake. Na tunakumbuka zamani wa Sabato walikuwa wanasema kwamba jamani, Papa ni hivi na hivi na hivi, lakini sasa hivi wanarudi wanaomba radhi. Utakuja kugundua mambo ya muda umeshaisha. Anasema hivi, Kwa sasa kama ilivyokuwa zamani, yanaomba radhi kwa kanisa la Roma kwa ajili ya mtazamo wao usiobadilika dhidi yake, wakiomba msamaha kwa kung'ang'ania mawazo yao kupita kiasi. Wengi wanatoa hoja kuwa giza la kiakili na kimaadili lililokuwepo zama za kati lilisaidia kuenea kwa mapokeo potofu na mateso ya kanisa la Roma, na kwamba uwezo mkubwa wa kiakili wa wakati wa sasa na uhuru unaoongezeka katika mambo ya kidini unazuia kuinuka tena kwa hali ya kutovumiliana. Dhana kwamba hali kama hiyo ya mambo itakuwepo katika kizazi hiki chenye nuru limepuuzwa, lakini lazima ikumbuke kuwa kadri nuru kubwa inavyotolewa ndivyo giza linavyozidi kuwa kwa wale wanaoipotosha na kuikataa. Anasema hivi, nyakati za giza la kiakili zilijenga mazingira mazuri kwa mafanikio ya utawala wa Papa. Nyakati za nuru kubwa ni mazingira mazuri pia. Katika vizazi vilivyopita, wakati watu walipokuwa hawana ufahamu wa ukweli, maelfu walinaswa pasipo kuona nyavu zilizokuwa zimetengwa miguuni pao. Katika kizazi hiki wengi hawauoni wavu na wanauendelea kwa haraka kama vipofu. Wakati wanadamu wanapoziinua nadharia zao kupitia neno la Mungu, maarifa yanaweza kuleta madhara makubwa kuliko ujinga. Hivyo sayansi ya uongo ya siku hizi itaonyesha mafanikio kwa kuandaa njia ya kukubali utawala wa Papa kama ulivyofanya ukosefu wa maarifa katika zama za giza. Wapendwa, tusipokuwa makini tutakuja tupokee alama ya mnyama. Yaani tusipokuwa makini, nani narudia tena mara ya pili, tusipokuwa makini tutakuja kupokea alama ya mnyama kwa sababu ya kukosa umakini. Tunaendelea kung'ang'ania imani za huko tulikotoka. Yaani hatutaki kubadilika na kuachana na imani hizo, bado tunang'ang'ania huko tulikotoka. Kwa hiyo wengi watakuja kukumbuka mambo haya, muda umekwisha isha, wamekwisha kuchelewa. Wamekwisha kuchelewa. Kwa hiyo ni muda ambao huu muda huu tumeachiwa kutengeneza na kufanya matengenezo. Lakini pia katika kitabu cha Great Controversy ukurasa wa 20 na sura ya 21 ukurasa wa 244 kuna mambo hapo nayo yamewekwa wazi. 244. Wasabato na waabudu Jumapili, kwa kuwa wamekwisha kuungana kwa baadhi ya mafundisho, hasa fundisho kuu la Utatu Mtakatifu, watawasaliti wana matengenezo wanaosema ukweli. Hatua za kwanza kuiacha Injili. Kanisa lilianzaje kuacha usahihi wa Injili? Kwa kukubaliana na upagani, ili Ukristo ukubaliane na wapagani. Kuelekea sehemu ya mwisho ya karne ya pili, makanisa mengi yalichukua sura mpya. Wale wanafunzi wazee walipokuwa wanalala makaburini, watoto wao pamoja na waumini wapya walikuja na kubadili kusudi la Injili. Wimbi la wapagani liliingia kanisani, lilikuwa na utamaduni, desturi na sanamu zao. Dini ya Kristo ikapata kibali na kuungwa mkono na watawala wa dunia. Kwani leo dini haziungwi mkono na watawala wa dunia? Unakuta dini inakaribisha mpaka rais anaingia ndani ya kanisa, alafu anapewa mimbari mfalme. Mfalme. Badala wewe umuelekeze kwamba ni hivi, tunataka tuende hivi na hivi na hivi na hivi. Serikali hii, ili serikali iende hivi, lazima itii maelekezo ya mbinguni. Wewe tena unampa mimbari tena aendelee I say. Dini ya Kikristo, dini ya kweli, dini ya Kristo ikipata kibali na kuungwa mkono na watawala na wa dunia, hiyo dini imepunguza utakatifu kabisa, na hapo maana yake chukizo la uharibifu limeingia patakatifu. Asomaye na afahamu, waliomo humo watoke. Ilipokelewa nusu nusu na wengi, lakini wengi waliendelea kuwa wapagani kwa ndani, huku wakiabudu miungu yao kwa asili. Leo kuna watu ambao walimejiunga na vyama vya asili alafu wamo kanisani. Ngeni majesuiti wamo kanisani. What is the problem? Problem ni kwamba watu yani viongozi wamerahisisha kweli, yani wamelegeza. Wamelegeza. Mungu anaangalia ndani, haangalii nje. Unaangalia unaona hizo injili. Kwa hiyo kwa sababu wamelegeza neno la Mungu, wamerahisisha neno, wanapata washiriki wengi. Unaona wanapata wale washiriki wengi, sasa wanaandaliwa kwenda kupotea. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Amina. Je, mchakato wa aina hiyo Mchakato wa aina hiyo haujajirudia karibu katika kile kanisa linalojiita la Kiprotestanti. Nabii anasema kwamba karibu kila kanisa linalojiita la Kiprotestanti, yani kama wewe ni Msabato ulikuwa unajiita ni Mprotestanti, sijui ni Mlokole, sijui ni MTAG, sijui ni Mprotestanti, yani maana yake Moravian, sijui Mkeketi. Wewe zamani ulikuwa unatetea ukweli, alafu sasa hivi umekuja kule kunani kurudi kule kule kwenye imani ulikotoka. Nabii anasema hivi, karibu kila kanisa la Kiprotestanti limechukua mfumo huo huo wa wanasema wa kuiacha Injili. Mwanzoni lilianza vizuri na linamaliza vibaya. Anasema hivi, waasisi wenye moyo halisi wa wanamatengenezo wanapokufa, watoto wao hubadili kusudi, kwa kuwa walikataa kupokea nuru yoyote zaidi ya ile waliokuwa nayo baba zao. Anasema watoto wa wanamatengenezo waliuacha mfano wao wa kujikana nafsi na kukataa ulimwengu. Ni ajabu kwamba makanisa yetu maarufu yamekiacha kiwango cha Biblia. Akizungumzia pesa, John Wesley alisema, msipoteze sehemu yoyote ya talanta hii yenye thamani kwa ajili ya mavazi ya gari yasiyo ya lazima au mapambo yasiyohitajika. Msipoteze sehemu yake katika kupamba nyumba kifahari, katika thamani ya gari, katika picha au nakshi za dhahabu. Kadri unavyoendelea kuvaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa, bila shaka wengi watasifia uzuri wa muonekano wako, wema na ukarimu wako, lakini ni bora uridhike na heshima itokayo kwa Mungu. Ndicho Wesley alikiamini. Lakini angalia leo makanisa, watawala, wanasiasa, wanasheria, madaktari, wafanyabiashara hujiunga na kanisa kama njia ya kuendeleza maslahi yao ya kidunia. Taasisi za kidini zikitiwa nguvu na wapenda anasa hawa waliobatizwa hujitahidi kutafuta umaarufu zaidi. Angalia leo makanisa yanayotafuta umaarufu hata na mpaka imefikia tu mpaka na Wasabato nao sasa hivi wameingia katika lindi hili la kutafuta umaarufu. Angalia makwaya namna yanavyotafuta umaarufu. Angalia wahubiri leo wanavyotafuta umaarufu. Makanisa makubwa ya kifahari hujengwa. Leo Wasabato wanajenga makanisa makubwa makubwa kabisa, yanajengwa makanisa ya kifahari. Wakijenga makanisa makubwa, utakatifu umeondoka, wamebaki na majengo makubwa, wamebaki na kwaya nyingi, wamebaki na washiriki wengi, ila ukweli ukiwa umeondoka na utakatifu ndani ukiwa umepotea. Anasema hivi, makanisa makubwa ya kifahari hujengwa, mshahara mkubwa hulipwa kwa mchungaji mwenye kipawa kwa ajili ya kuburudisha watu. Hotuba zake lazima ziwe laini, za kupendeza katika masikio ya kisasa. Kwa njia hiyo, dhambi zinazopendwa na wengi hufichwa katika utauwa wa bandia. Mwandishi mmoja katika gazeti la New York Independent alisema hivi juu ya Wamethodisti: tofauti kati ya watauwa na wasiokuwa na dini inatoweka taratibu na kuwa kama uvuli, na watu wenye ari wa pande zote wanajitahidi kuifuata tofauti iliyopo katika aina ya matendo na burudani zao. Robert Atkins anaonesha taswira ya kuanguka kiroho huko Uingereza. Uasi, uasi, uasi umeandikwa mbele ya kila kanisa, na kama wangejua, kama wangeweza kuhisi, kungekuwa na tumaini. Lakini sasa wanasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Hiyo ndio shida ya makanisa yaliyopo leo. Kwa hivyo haya makanisa yaliyofuata mfumo huu na tabia hizi za Katoliki yanajiandaa kwenda kuwapinga na kuwashtaki wana matengenezo na kuwasaliti wana matengenezo. Na kwa sababu wana matengenezo wale ambao watasimama kusema ukweli. Tuendelee. Anasema hivi, kwa hiyo Waadventista kwa sababu wamekuwa wapinzani wakubwa wa ukweli wa sasa, wameshindwa kuyaamini maonyo na makemeo yaliyotolewa katika shuhuda. Anasema hivi, Anasema watawasaliti wale wanaotetea ukweli, yani hao Wasabato na makanisa ya Kijumapili yaliyoanguka watawasaliti wana matengenezo wanaotetea ukweli, kama ambavyo Wayahudi na Warumi walivyoungana ili kuzima moto wa Injili aliyokuwa ameuanzisha Paulo. Na nikusomea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 48 ukurasa wa 170. Ukurasa wa 170. Nasoma. Akiwa bila pesa, pasipo marafiki na bila ushauri wowote, mfungwa huyu mzee alikuwa amesimama mbele ya Nero, na mng'aro wa uso wake ulikuwa unaakisi kumbukumbu ya halala zilizokuwa zikiwaka ndani yake, na uso wa mshtakiwa ulikuwa ukiuelezea kwamba moyo wake ulikuwa umetulia kwa Mungu. Maisha ya Paulo yalikuwa ni maisha ya ufukara, kujikana nafsi na kuteseka. Pasipo kujali kwamba angetafsiriwa visivyo, alidumu kuinua juu viwango vya msalaba pasipo hofu ya kushutuma, matukano toka kwa maadui zake waliokuwa wakimtisha. Kama alivyokuwa bwana wake, naye pia alikuwa ni mtangatangaji asiye na makao maalum. Naam, kama alivyokuwa bwana wake, yeye pia aliishi ili kuwabariki wanadamu. Ni kwa vipi Nero asiyekuwa na msimamo, mwenye halala, dikteta, aliyekuwa mwasherati atamwelewa ama kuikubali tabia na msukumo ya mwana huyu wa Mungu? Ukumbi huu mkubwa wa mahakama ulikuwa umefurika watu wengi wasiotulia waliokuwa wakisukumana kusogea mbele kwa hamu ya kuona na kusikia sawasawa na mambo yote yatakayokuwa yakiendelea hapo. Watu wa madaraja yote ya chini na yale ya juu walikuwa pale, matajiri kwa maskini, wasomi na maamuma, wenye majivuno na wanyenyekevu, wote kwa pamoja wakiwa wahitaji walio na njaa na kiu ya ufahamu wa njia ya uzima wa wokovu na wokovu. Wayahudi walikuwa wameleta mashtaka yao ya dhamani kumuhusu Paulo juu ya uchochezi na upotoshaji, na wote Wayahudi kwa Warumi. Narudia tena, na wote Wayahudi kwa watu gani? Kwa Warumi. Walimshitaki kwa kuchochea vurugu zilizopelekea kuchomwa kwa mji wa Rumi. Wakati mashtaka haya yalipoletwa kumshtaki Paulo, alikuwa ameuhifadhi ndani yake utulivu usiotikisika. Watu na mahakimu walimkazia macho kwa mshangao. Watu hao hao walikuwa wakihudhuria mahakamani hapo na kuwaona wahalifu wengine wengi, lakini kama walikuwa hawajawahi kuona mtu aliyekuwa amevikwa muonekano wa utulivu mtakatifu kama alivyokuwa mfungwa huyu aliyekuwa mbele yao. Macho makini ya majaji yaliyokuwa yamezoea kusoma nyuso za wafungwa yaitazama uso wa Paulo bila kufanikiwa kupata ushahidi wa mtu huyu kuwa hana hatia yoyote. Alipokuwa ameruhusiwa kusema ili ajitetee mwenyewe, wote walimsikiliza kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wameleta mashtaka yao ya dhamani kumuhusu Paulo. Yaani hao Wasabato walikuwa wanashika na amri 10 za Mungu ikiwemo Sabato, wanaleta mashtaka ya mtu wa Mungu Paulo. Badala ya kung'ang'ania kusema ukweli, wanamshitaki. Ndicho ambacho watakifanya wana Wasabato kujumulisha na Waprotestanti, yani makanisa ya Kijumapili yaliyoanguka. Watawashitaki watu wa Mungu wanaosema ukweli, wanaoinua Sabato, wanaoinua kweli za Biblia na kadhalika. Anasema Wayahudi kwa Warumi walimshtaki kwa kuchochea vurugu.
Wataungana Wayahudi kwa Warumi, yani Wasabato wataungana na makanisa yote ya Jumapili ili kuwashitaki hawa watu wa Mungu, kwa sababu wanaumbua tabia zao, wanaumbua makosa yao, wanaumbua mafundisho ya uongo wanayoyaamini, wanaumbua yote. Kwa hiyo wanalazimika kuwashitaki. Kile hapo nimeeleweka? Wanalazimika kuwashitaki. Kwa hiyo lazima mambo haya yatimie, na yanapotimia yanatimia ili kwamba kutimiza unabii wa kile ambacho Bwana alikisema. Anatimiza unabii wa kile ambacho Bwana alikisema. Timiza unabii wa kile ambacho Bwana alikisema. Lazima tuseme mambo haya ili kwamba watu wafanye matengenezo. Lazima tuseme mambo haya ili kwamba watu wafanye matengenezo. Kwamba watu wafanye matengenezo. Usaliti. Tunapokuwa tunaona watu wanasalitiana, tunaona marafiki wanasalitiana, hata pia katika mambo ya dini lazima usaliti utakuwepo tu. Hata katika mambo ya dini lazima usaliti utakuwepo tu, kwa sababu Yesu alisema hivi, nyakati za mwisho watu watasalitiana. Nyakati za mwisho watu watasalitiana. Kwa hiyo watakaposalitiana lazima kuna wale ambao watakubali kutoka kwenye hayo makanisa. Watakaposikia huu ujumbe watakubali kutoka, maana wataona kwamba aha, hawa watu wanaongea ukweli, watakubali kutoka. Kwa hiyo wapendwa, ili tuweze kusimama katika nyakati za mwisho, lazima tukubali kutoka kwenye makanisa yaliyoacha ukweli na kuasi. Bila kufanya hivyo, tutajikuta tumepotea, tutajikuta tumeshindwa kupokea muhuri wa Mungu kwa sababu tumeng'ang'ania imani na misimamo ya kule tulikotoka. Kwa hiyo somo linasema wana matengenezo bandia no Wasabato na waabudu Jumapili watawasaliti wana matengenezo wanaosema ukweli ama wanaotetea ukweli. Wasabato na waabudu Jumapili watawasaliti wana matengenezo wasema kweli. Kwa hiyo haya mambo lazima yatimie. Haya mambo lazima yatimie. Na hii nimekuletea kama sehemu ya kwanza, kuna sehemu ya pili inakuja ili kukamilisha somo hili. Asante, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kutufuatilia. Nimekuambia hivi, hakuna haja ya kuendelea kung'ang'ania imani huko za huko tulikotoka. We ukiona vya kusali vimekushinda, kaa nyumbani na familia yako, soma Biblia, yale unayoyapata katika siku ya Jumamosi fanya ibada, yale unayoyapata kawasaidie wenzako huko, waite wafanye matengenezo. Lakini ukiendelea kung'ang'ania makanisa hayo yaliyoasi, utapotea. Macho unaona hivi utapotea. Na utakuja kukumbuka nao kuambia haya yamesha kufika shingoni. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Amina. Tupige magoti tuombe kwa ajili ya kufunga somo letu. Karibuni. Ushukuriwe Baba yetu wa mbinguni kwa kuwa umekuwa pamoja nasi toka tumeanza somo hili mpaka tunapohitimisha sehemu ya kwanza, lakini pia kuna sehemu ya pili. Tumejifunza kwamba Wasabato pamoja na waabudu Jumapili watawasaliti wana matengenezo. Hii ni sahihi. Wana matengenezo ambao watasema kusema ukweli watasalitiwa. Wana matengenezo ambao wamejitoa kutengeneza mahali palipobomoka watasalitiwa. Tena watasalitiwa na wale ambao walikuwa na ufahamu ujumbe alafu wakawa wapinzani. Tusaidie Yesu, tunapokuwa tukijiandaa kwa mambo hayo kutokea kwetu, tuweze kushinda. Nasi tunaopeleka injili tusije kwa tunahubiria wengine Kwa watu kukataliwa. Bariki mtazamaji anayefuatia, anayeendelea kunifuatia katika masomo haya, lakini pia na chaneli hii ya Kanisa Saa 11. Umtie nguvu na kuendelea kumfanya kuwa chombo huko aliko, akapate kuyasema haya, naye tukapate kuungana kuusema ukweli waziwazi bila kupindisha. Asante kwa kuwa Yesu hujatuacha na uko pamoja nasi, kwani tumeomba na kuamini ni katika jina lako Yesu. Amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni Tujifunze pamoja, njoni, tuyachunguze maandiko, njoni, tuhubiri neno la Mungu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni, tuyachunguze maandiko, njoni, tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.